Habari za wakati huu tena tunaendelea na sehemu ya pili ya msambazaji ambaye yeye anafanya kazi kwa muda wa ziada, au tunasema part time. Huyu msambazaji ni msambazaji ambaye yeye anafanya kazi nyingine, lakini anajitolea kufanya kazi nyingine tena. Kwa hiyo anakuwa anafanya kazi mbili. Sasa anayefanya kazi mbili kwa wakati mmoja, inatakiwa aone kwamba mimi nina kazi mbili, yaani atengeneze balance. Anaweza akaegemea sehemu nyingine, lakini pia anaweza akatengeneza balance. Balance italetwa na yeye kuwa flexible. Kuna shida moja kwenye ubongo. Ubongo kisha utengenezea ratiba, ukicommand utakuendesha kutokana na ratiba, lakini ukiwa flexible utakuendesha pia kama mtu ambaye yuko flexible, kwa maana ya free man, kama mimi ninavyoishi. Mimi nikisema niweke ratiba, kuna watu watalia, wataumia kwamba Magoti hatujali, Magoti hatuthamini, kwa sababu sitakubali waingie kwenye ratiba yangu kama sikuwa nimewapangilia. Hivyo ninachokifanya mimi ni kuwa flexible. Yule ambaye atakupigia saa 8 usiku, dawa ya vidonda vya tumbo ni nini, umwambie. Yule ambaye atakupigia kuhusu changamoto yake ya ndoa saa 9 usiku ndo amegombana na mke wake, uongee naye vizuri. Sasa mimi siwezi kuweka ratiba, siwezi kuseti ratiba kabisa kwenye maisha yangu, kwa sababu nilishafahamu kwamba mimi ni mtu wa watu, muda wowote natafutwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa mimi naweza nikawa na ratiba ya mambo yangu kadhaa, lakini kuna sehemu nyingine siwezi kuweka ratiba, kwa maana ya vitu vingine nikiweka ratiba nitajilimit, sitaweza kusaidia watu wengine kwa sababu nitataka waende kwenye ratiba zangu. Kwa hiyo muda mwingine nakuwa flexible kwa sababu pia naweza nikasahau, kuna mtu nilimwahidi kitu fulani, pengine nimesahau kunoti. Kwa hiyo anapokukumbusha inabidi tu ujitahidi kwenda kwenye ratiba yake. Sasa msambazaji anayefanya kazi kwa muda wa ziada ni vema kuwa flexible. Kuwa flexible na maana gani? Kuwa anaweza kunyumbulika pale anapoamka asubuhi, ahakikishe anajua kabisa mimi na kazi mbili. Kwa mfano kazi yetu ya BF Suma ni kazi ambayo kama anaweza kutumia vizuri mtandao, kwa sababu hii voice note watatumia watu wa mtandaoni na wasiokuwa mtandaoni. Wale ambao wako mtandaoni, kila siku asubuhi hakikisha umefungua duka. Unaenda kazini, lakini duka la BF Suma pia umelifungua, kwa maana ya kuposti changamoto za watu za afya, ili watu watafute bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukawa ofisini lakini ukapokea simu ya BF Suma. Sidhani kama bosi wako huyo anakusimamia kiasi kwamba hutakiwi kupokea simu. Japokuwa kuna kazi zingine ukifika unaweka simu pembeni, lakini unaweza ukaposti ukawajibu kupitia message na bado wakanunua. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya kazi muda wa ziada, inatakiwa ajue kwamba ule muda ambao anaupata kama wa ziada, akili iwe hivyo, ule muda wowote wa ziada, umeenda lunch ni muda wako wa ziada, umemaliza kazi kwa haraka, huo ni muda wa ziada, unatakiwa uutumie kutengeneza wateja, lakini inatakiwa utumie kuzungumza na wateja ambao ulikuwa hujazungumza nao, kwa sababu wateja hao ndio pesa. Kwa mfano, umezungumza dakika 5 na mteja ambaye atanunua bidhaa za 800,000 au 300,000, 200,000. Umo kwenye 200,000, faida yako pengine ni shilingi 80,000. Sasa 80,000 umeitengeneza kwa dakika 5 kwa kuzungumza na mtu. Na nadhani unaweza ukaangalia. Kwa hiyo ni kazi ambayo faida kubwa, tunapata faida kubwa kwa sababu sisi hatuna madalali, sisi hatuna maagent. Biashara ya BF Suma ni direct sell.
Bidhaa inatoka kwenye kampuni inakuja kwako, inatoka kwako inaenda kwa mteja. Kwa hiyo faida kubwa tunayoimiliki ni kutokana na mfumo tuliowekewa wa mauzo. Sisi tunafanya direct sale. Kwa hiyo ni rahisi kuwa na faida kubwa. Kampuni imetupa umiliki wa kumiliki faida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafanya kazi muda wa ziada, jitahidi kila siku utengeneze faida. Unaweza ukajiwekea faida yangu mimi kila siku nataka ianzie 100,000, na inawezekana. Kila siku ukawa unatengeneza 100,000. Kwa hiyo wenzako wanapolia na madeni, wewe unalia na furaha. Wewe unafurahia tu kwa sababu kuna mfumo mwingine huko ambao unakusaidia. Lakini mwisho wa mwezi wetu sisi ni tarehe 15 ndipo tunapopokea pesa. Tarehe 15 wafanyakazi wengi ni muda wa majonzi. Kwa hiyo ni muda ambao anatamani tarehe 25, tarehe 26 ifike aanze kuomba advance. Lakini wewe tarehe 15 ndio unapokea bonus. Unapokea mshahara kutoka BF Suma. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo inaweza ikakufanya ukaishi duniani kama uko paradiso. Kwa sababu ni kazi ambayo ukiamua kuifanya kila siku utaingiza pesa. Ina maana kwamba hata pesa yako ya mshahara unaweza usiitumie mishahara yako yote miwili kama kila siku utakuwa unaingiza 100,000, au hata kama utakuwa unaingiza 54,000 kwa maana ya kuuza tu sabuni 10 kwa siku, 54,000 ni pesa kubwa sana kwa maana ya bajeti kwa siku. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia vizuri, kwa hiyo ukafanya maendeleo vizuri kabisa kama utakuwa unafanya mauzo kwa kila siku. Lakini kitu kingine ni kuandaa vipeperushi. Chukua vipeperushi, gawa. Sehemu za kugawa ni sehemu za mabasi. Sehemu za kugawa ni sehemu za makanisa. Sehemu za kugawa ni sehemu za hospitali. Sisi tunatafuta watu wenye changamoto za afya. Sasa unaweza mtu mwingine akaenda kugawa Kariakoo, gawa vipeperushi ukiwa umeshatoa ujumbe kwamba vipeperushi vinahusiana na nini. Usiende kugawa vipeperushi kama takataka kwamba unatoa tu kwa kila mtu. Hapana, zungumza na mtu, mpatie kipeperushi. Kile kipeperushi kiwe sehemu ya maisha yake. Akikisoma, kipeperushi chetu kiko vizuri sana. Akikisoma atapata kitu anachohitaji kupitia kipeperushi. Lakini kabla hujagawa kipeperushi, hakikisha wewe mwenyewe unakisoma, unaelewa, unapata ufahamu wa kutosha kwenye kipeperushi. Kwa hiyo utakapokigawa, hata akiuliza pale pale hii ni shilingi ngapi, utamwambia ni kiasi fulani. Kwa sababu unaposoma bidhaa, isome, soma na bei yake ya kununulia, soma, panga na bei ya kuuzia, kwa sababu bei za kuuza zote unapanga wewe mwenyewe, anapanga msambazaji. Kwa hiyo naomba audio hii pia usisikilize wewe peke yako, jitahidi wasikilize na downliner wako, itawasaidia sana. Kwa hiyo mtu wa pili ni wewe ambaye ni msambazaji unayesambaza kwa muda wa ziada. Muda wako wa ziada ni ule muda ambao unaupata kwa ajili ya kupumzika. Muda wako wa ziada ni muda ambao unaupata kidogo, yale magepu yale ni muda wa ziada. Usichukulie muda wa ziada ni kuanzia saa 10 jioni baada ya kutoka kazini. Muda wa ziada ni muda wowote ule ambao unakuwa haufanyi kazi ambayo unaifanya. Una duka, wateja wajaja, huo ni muda wako wa ziada. Kwa hiyo utumie vizuri. Wewe ni mchungaji, hakuna watu ambao unatakiwa kuwaombea muda huo, huo ni muda wa ziada. Wewe ni mtu unafanya kazi ndani, muda huo umemaliza kazi zako, huo ni muda wako wa ziada. Sio lazima iwe usiku tu. Ule muda ambao unaupata ukiwa hauna kazi ambayo unakuwa unaifanya kama kazi yako wewe unaita kazi rasmi. Kwa hiyo muda wa ziada, jitahidi sana muda huo utumie hata kuzungumza na mtu kuhusu BF Suma. Mimi nimeweka malengo, kila siku lazima niongee na watu 100 kuhusu BF Suma. Wawe downliner, wawe watu wenye changamoto, wawe na mambo, lazima ni wawe watu 100. Na nimeweka hivyo, muda mwingine nazidisha, nafika mpaka watu 200 kwa siku. Kwa kuchati, kwa kujibu jumbe, kwa kufanyaje, wanafika. Sasa wakifika, najikuta kwa mwezi nimehudumia watu wengi, kitu ambacho kinaniongezea ufahamu.
Ufahamu wangu mimi unakuwa kutokana na watu, kwa sababu experience naitengeneza kwa watu. Kwa hiyo tengeneza, jipe, yani jisukume, yani jitume kuzungumza na watu, utaona mafanikio yanavyokuja yenyewe. Yani mafanikio yanakuja kama ambavyo unakunywa maji. Asante sana. Naitwa Shukrani Magoti, ni mshauri na mtaalamu wa masuala ya kijamii. Nimebobea zaidi kwenye kusaidia kutoa uchafu kwenye ubongo.